E bwana, leo tutazungumzia juu ya Big Five wa nyikani, na katika kuwajua Big Five wa nyikani leo tutaanza na namba 1 ambaye ni tembo. Tembo ni mamalia wakubwa wa jenasi Elephas na Loxodonta za familia ya Elephantidae, na pia ndio mnyama mkubwa mla nyasi kuliko wote ulimwenguni. Pili, kuna spishi tatu za tembo zinazoishi mpaka leo ambazo ni ndovu nyika au tembo wa vichakani wa Afrika au kwa Kiingereza wanaita African Bush Elephant ambao ni mkubwa kuliko wengine. Tembo wa msituni wa Afrika ambaye kwa Kiingereza anaitwa African Forest Elephant, lakini pia kuna tembo wa Asia ambaye kwa Kiingereza anaitwa Asian Elephant. Hawa wanafanana lakini hawazaliani. Ndovu misituni alitazamwa muda mrefu kama nusu spishi ya ndovu wa Afrika, lakini wataalamu wamethibitisha ni spishi tofauti. Hufikia kimo cha mita 2 tu. Anaishi hasa katika misitu ya Kongo. Spishi nyingine zote za tembo zimekoma. Tembo ndio mamalia wa nchi kavu wakubwa kuliko wote sasa. Ana jumla ya meno 28 pamoja na ndovu zake. Ndovu zote mbili za tembo zinakadiriwa kuwa na uzito wa kilo 200. Ana uwezo wa kukimbia hadi spidi ya kilomita 40 kwa saa. Lakini mkonga wake unakadiriwa kuwa na misuli ipatayo 1200, hivyo kupelekea kuvunja hata miti mikubwa. Mkonga wa tembo huweza kuvuta maji hadi lita 14 kwa wakati mmoja. Kwa siku tembo hula chakula au nyasi hadi kilo 300 na hunywa maji hadi lita 200 kwa siku. Uume wa tembo ni kilo 27. Ukimwona anafanya mating unaweza sema na miguu mitatu. Manii ya tembo inakadiriwa kufikia hadi lita 5. Tembo akitembea kishindo chake hakisikiki. Hii ni kutokana na kuwa na ponge lenye nyayo ambayo imejaa lea ya mafuta. Tembo beba mimba kwa miezi 22, muda mrefu kuliko wanyama wote wa ardhini. Ndama wa tembo akizaliwa huwa na uzito wa kilogramu 120. Tembo huishi kwa miaka 50 hadi 70, lakini tembo aliyevunja rekodi aliishi miaka 82. Tembo mkubwa kupata kuishi alikuwa huko Angola na kupigwa risasi mnamo mwaka 1956. Alikuwa ni tembo dume na alikuwa na uzito wa kilogramu 12,000 akiwa na kimo mpaka mabegani cha mita 4.2, mita moja zaidi kuliko tembo wa sasa wa Afrika. Tembo wadogo kama saizi ya ndama au nguruwe mkubwa waliishi zamani sana huko visiwa vya Krete. Tembo wametokea sana kwenye tamaduni za dunia. Ni ishara au alama ya hekima huko Asia na ni maarufu kwa uwezo wao wa kumbukumbu na akili, ambapo hufanikiwa kukabiliana na jamii ya binadamu wa kale. Mwanafalsafa Aristotle aliwahi kusema ndiye mnyamapori anayewapiku wengine wote kwa hekima na akili. Hii inathibitishwa katika chuo cha Dodoma UDOM, ambapo tembo anaonekana kukatiza mara kadhaa katika maeneo hayo, ikiwa kama ndio njia au mapito yao ya kale kabla shughuli za binadamu hazijaanza. Jina la tembo kwa Kiingereza lina asili ya neno la Kigiriki lenye maana ya meno au pembe za ndovu. Tembo wakubwa hawana wanyama wanaowawinda, ingawa simba huweza kuwashambulia ndama wa tembo na tembo wadhaifu, japokuwa hutushiwa sana na kuwa hatarini kutokana na mwingiliano na binadamu na ujangili. Kadiri ya sensa ya mwaka 2007, tembo wa Afrika walikuwa kati ya 470,000 au 690,000. Tembo hulindwa duniani kote. Hii ni sambamba na maeneo maalum ya kuwakamata, matumizi ya nyumbani na biashara kwenye mazao yake kama vile vipusa. Mataifa kadhaa yameripoti kupungua kwa tembo mpaka kufikia theluthi mbili, na hata wale walio kwenye maeneo tengefu nao wako hatarini kutoweka kutokana na kuongezeka kwa ujangili kwa zaidi ya asilimia 45, kupelekea hata takwimu za sasa kutokuwepo. Asante kwa kunisikiliza. Imeandaliwa na Arnold Godfrey, mwanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, lakini pia imesoma kwako na Yusto Barnaba kutoka Chuo cha Mtakatifu Agustino. Asante.